Kwanza nichungulie chungulie. Kwa hizi mishoni niko nazo ni noma. Na kuna maumbwa wanakuja msitu wanaweka makamera. Let me check first. Niliwaambia nimeanza mission na tutamenyana nao one by one. Hapana. Niangalie huku. Ah, kuko sawa. Na kwani mdosi ndiye anangojanga wafanyakazi ama wafanyakazi ndio wanangoja mdosi? Kwani huyu kijana amesahau zile biashara tunafanyanga na yeye zinakuanga za kukeep time. Masaa ni pesa. Ama amesahau ni wapi nilimwambia akuje? I say, kwani ni kesho? Si hapa ndio nimemwambia tukutanie. Na anajua vizuri mimi Mama Shifuna niko na mishoni mingi sana. Sana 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 sana. Huh? Sifanyi kazi moja. Saa hii nimekuja nikiwa moto ya kuotea mbali. Huyu kijana ananikosea. By the way, ananikosea kwa maana sipendi. Nilimwambia apitie huku, akiona huku ni kunoma, apitie huku, akiona huku ni kunoma, achomokea hapa. Sasa hii ni kazi gani tunafanya? Na leo ndio inafaa tupatane hapa tupange kazi venye inaanza. Kwa nini huyu kijana ananikosea? Hai. Hai suru. Mimi ndio mwenye haja na mwenye haja ndio huenda kwa choo. Wacha ningojee. Hata nikisema ni jam, what can I do? Kuna vitu nahitaji, lazima tu nimngojee. Wacha nimngojee. Kwa maana anaonekana yeye ndiye amekuwa boss. Eh? Amekuwa songo wangu sasa, anataka kunipanga, sio ati mimi nampanga. Ai? Kijana.
Hata ndo nimekuletea,
Ngoja, what is the time? Sasa ni saa ngapi? Ni saa ngapi?
ndo nimekuja.
Nimekuuliza ni saa ngapi kwanza. Kitu ya kwanza nijibu ni saa ngapi? Tuliambiana tunapatana hapa saa ngapi?
Niambia tunapatana asubuhi, lakini ni venye nilikuwa nimeenda kumtafuta ndio nimekuja
Eh. Kwani ulikuwa unamtafuta ni pesa ulikuwa unatafuta?
sana si pesa,
Kijana, unajuanga vizuri tunafanya kazi na masaa. Tunafanya nini?
kazi na masaa.
Alafu what next? Saa hii ni saa ngapi?
Saa hii ni saa 3
Tuliambiana tupatane saa ngapi?
asubuhi, saa 2.
Kwa hivyo saa yako ndio ulikuwa umeangalisha juu, umeangalisha vibaya chini ama ni juu, niseme aje?
Yeye ndo alikuwa ameniambia
Acha kuniingiza kwa ngori. Unaniingiza kwa shida.
Sasa mmekuja kung'oreana mbele yangu.
atakuja kung'oreana.
Mmekuja kung'oreana mbele yangu ama mmekuja tuongee tupange kazi?
Nimekuja tuongee tupange kazi.
Shinda na mashughuli zake huyo.
Sasa alienda shughuli zake. Wewe hukulala ukijua unatakikana mahali.
Mimi sasa unajua mimi ndo nilikuwa yeye ndiye anafaa kupeleka na rada, unaona?
Okay, sasa venye umeenda ukamchukua ukamleta, umemwambia anaitwa na nani?
Nimemwambia
Hebu simama hapa. Simama hapa, nataka kukuona vizuri sana. Umemwambia anaitwa na nani?
naitwa na Mama Sifuna.
Lakini hakuna kitu umemuelezea.
Hakuna kenye nimemwelezea. Nimemwelezea naitwa na Mama Shifuna, huyo ndio tajiri wangu.
Wewe uko sure?
Niko sure
Mi mwenye namjua. Mwenye namjua aliokoka. Sasa huyu ni nani?
huyu ndio bosi wangu.
Oh, kwa hivyo unajua mpaka ule mwenye aliokoka?
Huyo ndiye alikuwa dosi yangu.
Okay, tuache kupoteza wakati. Mimi ndio Mama Shifuna, twin sister ya Dada Sara. Kama unasikianga mtu Dada Sara, kitambo nasikia alikuwa aliokoka.
Huyo
But alikuwa anaitwa Mama Shifuna pia.
alikuwa dosi yangu mzuri sana.
So ile kitu mfanye, tuache kusumbuana.
Tujuane mara moja moja, tujipange, kazi iendelee, kwa maana sijakuja kupoteza wakati.
Sawa sawa.
Huyu ni mfanyakazi wangu.
Ah.
Kuna mambo mingi sana sisi hufanya na yeye.
Kweli.
Na usiwe umetoa siri yangu huku.
Sijatoa siri.
Madhe, kwani acha hizo. Kwani mimi madhe unanibebaje?
So fanya hivi, mimi ni Mama Shifuna, twin sister ya huyo mwenye ulikuwa unajua akakuja akaokoka. Mimi nilitolewa Bangkok nikaletwa hapa. Na hapa nimekuja, mission zangu ni mingi. Sasa nimepata kuna watu wanataka wasichana.
Okay, so
Ngoja, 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 tulia. Uko na kierere na kierere yako itakusaidia. Na we, nilikuambia tafuta mtu mwenye nikipanga kazi anatulia na mpanga.
si lazima niulize. Lazima niulize. Hawezi ni gani sasa umeanza hizi?
Si mimi nimekuleta job.
Ah, hizi ni shughuli gani hizi?
Sasa nimewauliza mmekuja kuchipishana hapa.
Hajakuja kujibishana.
Unajua nitawaangusha kwa sitakangi kufanya mission na watu wenye wachielewi.
Ndo
Okay, kijana.
Wewe unanipeleka pole pole pia. Usipeleke hivyo.
Sasa ni mimi unang'orea? Unaning'orea?
Kwanza tulia, tulia, tulia.
Umening'orea?
Tulia, tulia.
Unaning'orea?
Tulia madhe.
Unaning'orea? Umekuja kufanya job ama umekuja kuning'orea?
Tulia madhe, sawa sawa sawa.
Nimekuuliza umekuja kufanya kazi ama umekuja kuning'orea?
Unajua tunakuja kufanya shughuli madhe.
Unajua naweza chomoa.
Ai.
Naweza chomoa.
Usichomoe madhe, usichomoe.
Usiwahi cheza na mimi.
Sawa. Sawa, nasikiza, sasa na wewe.
Usiwahi fanya nini? Na venye umekanyaka hapa, hakuna siku utarudi nyuma. Kaa ukijua hivyo.
Lakini madhe unajua mimi sipangangwi.
Venye umekanyaka mali Mama Shifuna amekanyaka, hakuna venye utarudi nyuma.
Mimi sipangangwi.
Hata kama upangwi, ushaingia na ushaingia na ishakuwa. Sawa?
Mimi sipangangwi mimi.
Na job lazima tufanye.
Mimi sipangangwi mimi.
Utapangwa.
Ah, sawa, sawa madhe, fanya aje madhe?
Unanielewa?
Hebu tupeleke na rada kwanza.
So, ile kitu niko nayo ni hii. Ni kazi ya kumaliza haraka haraka. Leo nataka niwapange. Venye umeambiwa na huyu, mimi naitwa Mama Shifuna, twin sister
Nikusikia, nimekupata.
Dada Sara. Na mimi mishoni zangu hapa Kenya ni mingi sana.
Pata.
Na tena ni mishoni mbaya. Ambapo we mwenyewe ukicheza na hizo mission, we mwenyewe ndio utakuwa hiyo
Ah, si unajua mimi ni big deal huku. Hebu ulizia ulizia madhe uambiwe.
sijakataa. So ile kitu nataka kukuambia, nataka kuwapea kazi.
Niko ndani mimi, bora do iko.
kazi tuko ndani.
Bora pesa iko.
Nataka kuwapea kazi, na hii kazi muifanye kwa makini. Hii kazi ikuwe siri yetu ya watu watatu, wasipite watu wanne.
Haiwezi pita.
Na hii kazi ifanyike venye huwa tunafanya nini?
Tunafanyanga.
Umenielewa? Umenipata?
Nimekupata.
Unakumbuka Malindi tulifanya job aina gani? Si unakumbuka?
Nakumbuka.
So job nataka ikuwe ya watu wangapi?
Tatu. Wawili.
Wawili.
Wawili kwanza.
Ni wewe na wewe.
Sawa.
Ndio.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Mimi nikiwapea kazi nataka mfanye watu wangapi?
Wawili.
Na ikuwe secret. Kwa maana mkae mkijua kuna vijana wanatokelezea kwa hii msitu wakitafuta Mama Shifuna. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Na mimi nimekubali, nimedeclare war nao. Lazima waniachie upande wangu nifanye nini? Nifanye kazi. So kazi yenye iko hapa kijana, ushakubali kufanya kazi? Umekubali?
Iko sawa madhe, lakini
Umemwambia do?
Ni 20.
wewe cheki kuniambia do madhe ni do ngapi kwanza tusikizane.
Ebu kwanza we alikuwa amekuambia ngapi? Maswali mingi sipendangi. Alikuwa amekuambia ngapi?
Ah, huyu wewe alikuwa ameniambia ati 100.
Sikuwa nimekuambia 100.
Ebu ongea kama mwanaume nani?
Nilikuwa nimekuambia 100,000.
Cheki cheki.
Sikuwa nimekuambia 100.
Okay.
Kwani wewe acha hizo
Sikuwa
Tulia,
unanipima nini?
nimekuambia 100.
Ni ngapi madhe huyu shughuli kada sidai.
tulia, tulia, tulia.
Ni ngapi madhe?
Nakupea 100,000 ngapi? 200,000.
Hapo sasa umebonga sasa. Hapo madhe. Mimi niko ndani ndani. Hiyo mboka niko ndani.
So hiyo pesa na kutumia leo by saa 12:30, na nahitaji watoto wasichana.
We, madhe teke teke. Hata saa hii naweza anza mimi, hata saa hii.
Watoto wasichana. Kwa hivyo kuna mwenye ako hapa chini unaweza nipea ama unaenda kutafuta?
Si unajua mimi ni sure bet, hebu uliza tu ile area mimi ni nani.
Bas, hawa watoto kuna kitu nataka niutoe kwa mwili yao. Na sitawaambia ni nini.
Mpaka ile siku nitaona mtoto msichana.
So madhe niulize, mtoto
Na kitu ya kwanza nataka muniletee mtoto msichana mmoja kwanza, ndio sasa niwaonyeshe ni nini nataka kwa ule msichana, na hiyo kitu natoa kwake ninaipeleka wapi, na hiyo kitu mali napeleka inaenda kufanya kazi gani?
Kazi gani?
Tumeelewana?
Eh, hapo tumeshika.
So ni nyinyi, wewe na huyu mpangane, mwambiane ni saa ngapi na huyo mtoto mtamfanya aje ndiye afike hapa.
Mimi naweza uliza kitu madhe.
Niulize.
Huo mtoto ni mtoto tu yoyote, msichana ama age?
Eni, hakuna age
Ah, sasa si hapo umenirahisishia kazi sasa.
yoyote, bora akuwe mtoto wa kike.
Hapo ni teketeke. Hakuna shida.
Unanielewa?
Mkubwa mdogo, ajaje.
Hiyo isikupee stress.
Bora yoyote tu.
Mimi bora nione mtoto mwanamke.
Ah, sawa madhe, hakuna shida. Hiyo umerahisisha kazi.
Sasa ile kitu nitawaambia,
Eh.
lazima mupewe kitu na mganga, na mganga wangu atawasili hapa.
Sasa tena hizo ni gani madhe? Unatupeleka tena?
Lazima mupewe kitu juu hakuna venye utapata mtu kwa barabara umshike mkono tuende.
Eh.
Hapana. Lazima akuwe na kitu yenye mtakuwa mmeshika kwa mkono ili ukimsalimia, hata kama ni mtoto ako na mamake, bora tu umesalimia mamake habari yako, anaachilia mtoto kwanza.
Oh. Eh.
Yeye mwenyewe ndiye atakwambia chukua, enda na yeye.
Oh, so kazi hapo inakuwa rahisi.
Sasa kazi yangu ni rahisi, kwa maana mimi mwenyewe natumikia mizimu na mimi
Lakini inakuwa rahisi.
Oh, yenyewe nimekuelewa madhe.
mwenyewe ni jambasi suku.
Oh, so hatutumii fujo hapo.
Hapa hamtumii fujo,
Tunatumia tu kazi ni rahisi tu hivi tu.
Hautumii fujo.
ni madawa za babu ndio zitawasaidia.
Oh, ni sawa madhe,
Iko sawa, iko sawa. Iko sawa madhe.
Unanielewa?
nimekuelewa.
Huyu anajua kwa maana Malindi alikuwa ametibiwa
Tumekuelewa.
Eh.
na alikuwa anatumia madawa ndio ana manage kufanya ile kazi nilikuwa nimempanga Malindi.
Wewe kumempanga.
Malindi.
Congratulations kwa kazi ya Malindi.
Iko sawa madha.
Na hata hii ikuwe kama ya wapi?
Ya Malindi.
Tumeelewana?
Ndio.
So nataka tufanye kazi. Na mkiingia kwa hii kichaka mkuwe macho.
Ni sawa.
Na kitu ya pili, kazi mumeanza, mzee wa mababu atakuja, atawapanga venye mtafanya, lakini atawaambia siku mnakuja kufanyiwa sacrifice ndio mkuwe na nguvu zaidi.
Eh. Eh, madhe tena hizo ni gani tena?
Sacrifice tena madhe.
Lazima kuna sacrifice itafanywa hapa katikati yenyu.
Si, lakini si mimi.
Si nyinyi.
Oh,
Ndio ili hata
Oh. Eh.
ulikuwa umenistua.
mkiingia kwa hii kichaka, wale vijana wanatafutana na Mama Shifuna wasiwapate.
We. Oh.
Kuna vijana wabaya, tena wabaya sana.
Oh.
Wacha niwaambie, sitawaficha. Kuna vijana wabaya tena wabaya sana.
Ah, watu watambui.
Watu watambui Mama Sifuna.
Mimi nikishajia kelele yangu hapa na wafyeka wote.
Ndio nimekuambia kanyaga kwa mzitu ukijua kuna vijana wabaya tena wabaya sana. Na mkifika hapa msiwe mnakuja tu kimandasindasi, mnakaa chini mnaanza kuongea. Hapana.
Tunakaa macho.
Mnakaa macho, mnakaa rada, mnaongea
Ukikarada.
Tukiangalia.
na mkikuja na msichana, mkifika hapa kuna dawa babu atawapea, mtamupea. Hata jua kitu yoyote, kuona atakuwa anaona lakini achielewi. Sawa?
Sawa.
So hii job nataka tuifanye kwa mpango, kwa makini na ikuwe secret yetu watu wangapi?
Tatu.
Watatu.
Hivyo ndio niliambiwa na Babu Tale.
Usani ule huko Malindi.
Ni sawa, ni sawa.
Huyo ni mdogo wa King. Huyo ndiye anapeana order.
Na kwani madhe wewe ni big fish aje?
Aish, unacheza na mimi? Nani kama mimi? Mama Shifuna mwenyewe, twin sister ya dada Sara. I am here to revenge, na nimekuja ku revenge.
We umenishinda.
Nimekuja ku revenge kwa maana mimi ni tasa.
We.
Then twin sister yangu ameingia kwa maombi, anaomba, anasuia mizimu isipate watoto wa kukunywa da.
Waliokoka.
Wakukunywa dawa.
Aliokoka.
Huyo aliokoka.
Sasa mimi nimekuja ku revenge. Baada ya ku revenge, ye mwenyewe tutajua mali tutampata na mali tutamuweka.
Mimi alifanya dini kasota. Sasa si unaona vile siku hizi nakaa sasa.
Sasa ndio hiyo. Umenielewa? Si umenipata sasa?
Sasa nataka kwa do. Ai.
Sasa saa ile biashara nimeamsha na nyinyi, kila mtu atakimbia na Range Rover kwa barabara.
Ah, iko sawa, iko sawa Mama Sifuna, iko sawa.
Ai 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 ai. Hapo sasa, hapo sasa, hapo.
Bora tu mfuate masharti ya Mama Shifuna, mfuate masharti ya Babu Tale, na mkipewa dawa mtumie chinzi mumeambi,
Hakuna shida. Hakuna shida.
Tumeambiwa hivyo tu
Hivyo tu.
na ukikosea utakuwa shamba.
tutafanya.
Eh? Tena hizo hiyo sheria mingi tena
Hatuwezi kosea.
Nawaambia mapema, Kwa maana najua Babu Tale atakuja.
madhe.
Nawaambia mapema, mkikosea mtakuwa shamba.
Guy, guy. Hiyo ni sheria mingi madhe. Guy.
So mteke masikio yale nawaambia, mteke masikio kwa yale mambo Babu Tale
We.
Atatuambia.
atawaambia.
Eh.
Mcheze kama nyinyi. Na kama ni kufinished, mna finished kuma
Kumalo.
Kumaliza kabisa.
na mnaenda nalo nalo. Msiangalie nyuma na msiangalie mbele, angalia mahali unakanyaka.
Lakini madhe hapo umenistua.
So kijana,
Wah.
mimi nahitaji watoto wasichana.
So umesema tukutafute kwanza tukuletee, wewe utajua vile utafanya.
Mmoja ndio ninahitaji na nitajua nitamfanya aje.
Sawa madhe, haina shida.
Kuna kitu nahitaji kwa watoto wasichana. Na hiyo kitu nina mahali inahitajika, na hapo mahali inahitajika kuna mahali inafaa ipele.
Pelekwa.
Sasa big fish ni
Alele binjini Kongo lijini Uganda eze muona no wanchuku chuku mbanga danga dankwa
simameni tu hivyo msitoroke.
Madhe, unajua ni gani?
ngire ngire nyawa
Simama usimove, usimove. Sasa unataka kwenda wapi?
Madhe.
Nasi usimame utulie, unaingiza uoga ya nini?
We rada.
We nyamaza ni nini? Nimekuambia kelele yako itakuletea shida.
Ama kweli siku ya nyani ikifika miti zote huteleza.
Ndio mzee wa mababu.
Ngadanga danko eze muona no wa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kitu moja, kuwaweka vijana hawa wakfu kwa ajili ya kazi na ambao wanapaswa kuifanya ama kuitekeleza. Vijana, je, mko tayari?
Tuko tayari.
Kijana, utakuwa kipofu, chungana na mimi.
Hakuna.
Hujaelezewa sheria na masharti na ambayo inatawala msitu huu. Kweli si kweli? Basi unataka kubishana na mie eh?
Hapana, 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 Mr. Bishana we.
Na kugeuza mbuzi wenye miguu mitatu.
Hapana, Mr. Bishani, Bishani, Bishani.
Ngadanga eze mbona no wa.
Bishani.
Mama shifuna shifu shifu wa ngadanga dankwa.
Mi mwenyewe niko hapa mzee wa mababu.
Utafurahia.
Ole.
Basi vijana, iko hivi. Kitu ya kwanza, kuna kijana na ambaye anaitwa Joshua. Anajifanya kwamba anajua kuomba sana kushinda wachungaji wengine.
Ha?
Ndio.
Kwa hivyo Joshua pia yeye ameingia kwa uombaji. Mzee wa mababu.
Joshua akianza alikuwa anapaswa kuwa mlinzi wake Clone. Kijana mpumbavu asiyekuwa na adabu. Lakini atajua ya kwamba mimi Ezemo nimekuja. Kwa kuwa wale watu na ambao nilimtumania aliwashinda kwa nguvu. Je, hawa wako tayari watapambana na yeye?
Tuko tayari.
Je, mko tayari?
Tuko tayari.
Kabisa, niko tayari mimi.
Tuko tayari kabisa.
Umeshivuna?
Naam, mzee wa mababu.
Msaidie hapa. Ngadanga eze muona no wa chuku chukumba. Ishe kamata. Nimesema ushikilie. Ngadanga dangu chuku chukumba. Eze muona no wa. Shikilia.
Sasa hii nini?
Usiniulize maswali za kipumbavu.
Watupa nini?
Eze muona no wa chuku chukumba. Ishe eze muona no wa chuku chukumba ishe. Basi hiyo ni kinga.
Aje? Hii aje?
Usiulize maswali.
Kijana tulia. Tulia.
Ngadanga danko eze muona no wa.
Si nilishawaelezea tulia. Wacha kufanya mikono hivi. Unazifanya ya nini?
Eze muona no wa chuku chukumba. Nyosha mikono yako. Ngadanga danko eze muona no wa ise. Vita ni vikali. Shaelewa eh? Na huko na ambapo unaelekea utapatana na mitego, ila hawatokuona. Utapita katikati yao na hawatokuona.
Utachukua watoto wao na watakupea wao wenyewe. Shaelewa? Ngadanga dankwa eze muona no wanchuku chukumba ise. Ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona no wa. Basi mfahamu ya kwamba kuna kijana na ambaye halali usiku na mchana. Kijana huyu anaitwa Joshua. Siku zote ako kwa maombi na nguvu zake zinazidi kuongezeka. Kijana huyo hapo awali alikuwa ni muuaji. Yeye alikuwa the man in blue almaarufu, lakini kwa njia moja ama nyingine sasa hivi ni hatari kwa maisha. Bali msijali, nimewapa nguvu ya kupambana. Vita bado ni vibichi, lakini mjue ya kwamba mnapaswa kuifanya kazi na ambayo imepatiwa haraka iwezekanavyo. Tunaelewana?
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 Ndio.
Kafara linapaswa kufanywa siku tatu na ambazo zinakuja, tunapaswa kufanya kafara. Tunaelewana? Kwa hivyo kila mtu atakuja hapa na mtoto mmoja mmoja wa kike. Shaelewa? Nimeondoka, lakini mzingatie nilichowaambia. Shaelewana?
Tushaelewana.
Naam. Mjue kwamba mnapaswa kuifanya kazi jinsi na ambavyo inafaa. Mama Shifuna, kazi yangu nimeikamilisha, basi ianze kazi yako.
Naam, mzee wa mababu. Asante. Asante.
Ngadanga dankwa eze muona no wa chuku chukumba isi eze muona no wa.
Ni nini unamwangalilia? Nimekuambia fuata maagizo yenye umepewa, my friend.
Madhi mimi nakuambia nimestuka. Wacha tu.
Sasa umestuka ya nini?
We.
Umestuka ya?
Mimi nimedhani ni mimi.
Ni wewe aje?
We nilikuwa nimestuka.
Umeanza kuchanganyikiwa. Okay, ile kitu iko hapa.
Lakini amenielezea nikashikanisha.
Basi, niliwaambia mtapewa dawa ya kuwafunika na ya kusupaisha watoto.
Wa.
So hii dawa na hii dawa mliweke kwa mifuko zenyu, mtembee nayo. Mkipata mtoto, ngoja. Mkipata mtoto unachuna moja hii unamwekea kwa mdomo.
Oh, unachuna kamoja.
Hiyo sasa itafanya mtoto anachanganyiki.
Anachanganyikiwa.
Na hii
Oh, atajua pale anaenda sasa.
msiaifungua kwa mkono wenu.
So ikaengi.
Hatutafungua.
Hii
Sasa hata ukioga ikae tu hapo.
ikae hapo. Umenielewa? Msiaitoa, ndio itawafunika kwa hii msitu. Hata kama mtapatana na vijana hawatawaona. Hii ina nguvu ya kupigana na huyo kijana mnasikia anaitwa Joshua. Kwa maana ako kwa maombi na yeye pia anang'ang'ana kuokoa watoto.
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 So mimi nimeenda na nimewapea maagizo, muelewane masaa mtapatana, then mtanipigia, sawa?
Sawa.
We buda. Hizo ni shughuli gani? Hebu tuende hivi kwanza ni shughuli gani?
Nilikuwa
We. Umenistua bra.